Ndugu zangu wajumbe wa kamati na walimu, Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki almaarufu Mkogoti ni mchapakazi kweli kweli, ni mchapakazi, simumpigie hata makofi. Anaahidi, anatenda na anatekeleza. Tuna watu wengi. Ukiona leo kaleta mifuko 150 hapa, kaleta nondo 20, sio hapa peke yake, anatoa sehemu mbali mbali. Lakini kuna jambo mwenyekiti wa kamati umeongea kwamba akiendelea tunaendelea na ujenzi, basi ajikune tena pengine ili tuweze kufanikisha zaidi. Sasa wakati unaongea mwenyekiti, nilifikiri kwa kuwa walimu hawa wanatufundishia watoto, walimu hawa ndio wanasimamia hizi kazi wakati mnakuwa hampo. Sasa mimi sikusikia kama umewasemea jambo. Sasa amesema na katibu pembeni, walimu hawakusikia. Sasa mimi nataka niseme hadharani, mimi walimu hawa ni waahidi, mkuu wa shule, mbunge akija nitamuomba aje hapa andae chakula cha mchana ashare na hawa walimu, ili tuweze kushare mawazo ya pamoja, kama walimu muweze kumshauri. Chakula hicho atakigharimia mheshimiwa mbunge, na nitapenda katibu wa mbunge uchukue hii, tuandae mbuzi. Tutataka kushiriki na walimu wa shule hii na kamati ya shule. Lakini haya yote tunayafanya kwa sababu chama kilichopewa ridhaa na wananchi, chama kilichopewa mamlaka ya kuisimamia serikali ni Chama cha Mapinduzi, sio chama kingine. Na ndio maana tunatembea vifua mbele kumsemea mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Leo miradi yote mikubwa katekeleza na imeisha. Na tunasema mama aongeze mingine, lakini ili bweni litakapoenda kuisha, tutaomba mkurugenzi aweke mkono liishe haraka. Likifika usawa wa renta tutasema. Lakini pia mkuu wa shule andika proposal maalum, ukiomba serikali kuu, Mama Samia atatupatia bweni lingine. Hilo linawezekana. Piga makofi kwa Mama Samia. Ni mama anayetaka maendeleo, kwa hiyo hawezi kurudi nyuma. Na bweni hili litasaidia watoto wetu, mtasoma vizuri, mtakaa hapa na mtafaulu. Hii ya kuja unarudi nyumbani, vikwazo hapo njiani ni vingi. Walimu tu hawatoshi kudhibiti swala hili. Na kuna watu huko wamekaa njiani, ndugu viongozi, wakiwaangalia watoto wetu wa kike wanawamezea mate. Wakome na waregee, washindwe kabisa, wawaache msome. Sema tuacheni tusome. Nataka mseme kwa sauti kubwa mama asikie. Sema tuacheni tusome. Yale mababa yenye tamaa huko tumeyashinda, hapo vipi? Basi sitakuwa na maneno mengi sana, ila niwaombe muendelee kumuombea mheshimiwa mbunge. Ni mbunge anayejitolea, mbunge asiyerudi nyuma, mbunge wa vitendo, mbunge wa nini? Lakini hili mwenyekiti wa kamati wa bodi ya shule nimelibeba kwamba akijisikia sikia tena anagusa sehemu nyingine asisite kutuchangia. Kwa hiyo hilo tutamwambia.
Elizabeth Yohana, nasoma kidato cha 4 katika shule ya Kenyamanyori Sekondari. Tunashukuru sana kwa kutuletea hii mchango. Itaenda kujenga bweni la shule ya Kenyamanyori na itasaidia sana kwa wanafunzi ambao wanatoka mbali, hususani wasichana, kuepukana na vishawishi vya watu boda boda na wazee. Hiyo wanakaa hapo karibu, kuongeza ufaulu. Na sisi tunaahidi kwamba tutafaulu sisi form 4 na wengine pia.
Asanteni. Boda boda sasa tukipita hapo tutasikia ndivyo agana tuita. Wengine tunatoka kule Rebu kule. Kwa tukija hadi huku hivi, ukipita hapo na hii namba asubuhi, ngoja hata wengine wanang'oa pale mawe wazee hapo kabisa, ukuta we mtoto, we mtoto. Sijui nini. Vitu kama ifuata hela, kanywe chai. Haikupa siku ya kwanza ya pili, siku ya tatu anakudai. Hasa hapo, yani hakudai tena pesa. Yaani hasa hapo ni mambo mengine sasa ya ukatili sasa. Kwa sababu hivyo bweni likijengwa hilo litasaidia sana. Hata boda boda hawa tutachana nao kabisa.
Mtali, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Tunashukuru kwa ugeni huu kwa sababu naenda kuleta manufaa katika shule yetu kwa wale wanafunzi wanaotoka sehemu za mbali, na utasaidia kwa wale wanafunzi kuja hapa karibu na kujisomea. Kwa hiyo na sisi tunaomba tutajitahidi kwa juhudi zetu kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Asanteni.
Ya wanafunzi wetu. Kuna wanafunzi wetu wengine wako kwenye mashindano ya UMISETA, wako kule Tarime Sekondari, hawako hapa. Lakini pamoja na wanafunzi wetu walioko hapa, wapo walimu wetu baadhi na wenyewe wako hapa. Na lengo letu la kuwepo mahali hapa leo, tulikuwa na kikao cha kamati ya ujenzi wa hosteli hapa Kenyamanyori Sekondari, zoezi ambalo lilianza mwaka jana, na tulikuwa na wajumbe wa kamati ya ujenzi. Kwa nipende kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya mbunge Michael Kembaki ambaye jana walitupatia taarifa kwamba leo watakuja kukamilisha ahadi walioitoa ya kutuchangia kwenye ujenzi wa hosteli yetu ya wasichana. Nimuombe katibu mwenezi ambaye amekuja kumwakilisha katibu mheshimiwa mbunge afikishe salamu zetu za Kenyamanyori Sekondari kwa mheshimiwa mbunge. Tunamshukuru sana kwa kuwa ametuletea mifuko ya simenti 150 na nondo 20. Na mimi nitoe ahadi kwamba mifuko hii au vifaa hivi vya ujenzi ambavyo ametuletea vitafanya kazi iliyokusudiwa na atakuwa ameweka alama kwenye shule yetu ya Kenyamanyori. Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Michael Kembaki, kazi yake ni nzuri na tunafahamu anavyojitoa na anavyopambana kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Sisi kama shule hatuna cha kumlipa. Tunamshukuru sana kwa mchango mkubwa huu ambao ameutoa.
Ndugu viongozi pamoja na wanafunzi wote, naitwa Elisha Samo, katibu wa Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki Mkogoti Simba wa Tarime mjini. Kabla ya yote nitoe salamu zake nyingi. Amewasalimia sana na alitamani kuwepo mwenyewe hapa, lakini kwa sababu ya majukumu ya kibunge yupo kwenye kamati ya bunge wakiendelea mkoani Arusha kwa ajili ya ziara. Kwa hiyo mpokeeni salamu zake nyingi. Tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Amemsalimia kupitia katibu wake na ametuletea simenti 150 pamoja na nondo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mabweni kwa ajili ya kuendelea na masomo ambayo ni masomo stahili yanayostakiwa. Lakini pia Mheshimiwa Kembaki mwaka huu ameelekeza shilingi milioni 1 kutoka mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu pia katika ujenzi unaoendelea hapa. Tumpigie Mheshimiwa Kembaki makofi.
Kwa majina naitwa Nyagwisi John Wambura, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kenyamanyori. Awali ya yote nipende kumshukuru mkuu wa shule ya sekondari Kenyamanyori pamoja na safu yake na kamati ya ujenzi kwa ajili ya kuchukua hatua hii muhimu kwa ajili ya kuona ni vema paweze kuwepo na hosteli katika eneo hili. Jambo lingine, nipende kushukuru hata wananchi na wadau wengine wa elimu ambao mwaka jana naamini tulikutana katika viwanja hivi tukachanga kile tulichochanga na leo kuna msingi. Jambo la tatu, nipende kumshukuru Mheshimiwa Michael Kembaki ambaye ni mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Kipindi kile aliweza kutuma wawakilishi na wakaja wakaahidi, na leo tunaona ameweza kutekeleza ahadi yake. Makofi kwa Michael Kembaki.
Baada ya kuwa nimelisema hilo, sitakuwa na mengi.
Mbele yenu hapa ni mtendaji wa mtaa wa Makao na pia nimemwakilisha mtendaji wa kata kulingana na majukumu aliyokuwa nayo. Niseme kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki. Ametimiza ahadi yake aliyotukumbuke hii ahadi aliyoitoa, na leo ameitimiza kwa kuleta mifuko ya simenti 150 ikiambatana na nondo 20. Hii itatusukuma kwa kiasi kikubwa katika kuendeleza jengo letu la hosteli, na tuna imani wanafunzi wetu watasoma sasa kwa amani na furaha, wale waliotoka mbali.
Niombe sana, sina neno lingine ambalo ninaweza nikalisema bali ni kumwagia maua Mheshimiwa Michael Kembaki kwa hiki alichokifanya. Sawa ndugu zangu, kama ambavyo mkuu wa shule ametangulia kusema, tunampongeza sana kwa hiki ambacho alikifanya au ambacho amekifanya. Kwa kweli mifuko 150 pamoja na nondo 20, kwa kweli hata kama hukuzoea kushukuru kwa kidogo, basi hata ukipewa kikubwa huwezi kufanya nini? Tunamshukuru sana kwa hili alilolifanya. Kama mnakumbuka jamani, tunahitaji tuwe na hosteli kwa ajili ya kusaidia watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume. Maana ukisema unatengeneza hosteli kwa ajili ya watoto wa kike utakuwa umebagua watoto wa kiume. Tunataka tuanze. Kama ambavyo mnakumbuka tulifanya harambee hapa, ilikuwa ni mwaka jana. Na kile kilichopatikana kimefanya kazi kule nyuma. Hosteli tumeshaona, tumejenga msingi, tumepanga mawe, tumeweka na moram. Kwa hiyo tunahitaji nguvu zingine tuweze kuendelea angalau.